Kwa nini Wakenya wanauliwa?
Ndio.
For the last one month, Mr. President, 3 months, tumeona Wakenya especially wamama 97 wameuliwa.
Wamama ndio wanauliwa, ndio. Tukue wauaji, nyinyi wauaji,
97 sio namba kidogo, na hiyo ni tofauti na Kware na Shakahola.
ndio.
Na tunasema Mr. Ruto, kama kweli huwezi ukafanya kazi, si uachie wale watu, ule mtu mwenye anaweza linda Wakenya, ili kwamba tukitembea tutembee tukijua ya kwamba usalama yetu iko kwa hali mzuri.
Owogu. Owogu, ndio. Toke. Atoke.
Bibi bure. Ndio maana sikutakangi kuja hapa.
Omera wangu ni kanye ngihukoni. Okay. Kwa majina mi naitwa Mr. Nelit. Mr. Nelit ndiye chairman ya Bunge la Wananchi
Ndio.
Nakuru County. Kama kiongozi na ya eneo hili, leo nataka niongee na government, sana sana Mr. William Samoei Arap Ruto.
Ndio.
Kenya, Wakenya tuko na huzuni kwa sababu Ruto alipochukua usukani alikula kiapo na akasema ya kwamba nitalinda mali ya maisha ya Wakenya wote.
Tuko nayo. Kaiba kura. Uongo hiyo.
Regardless na mahali ulipiga kura. Lakini 2 years baadaye Ruto sio Ruto ule tulikuwa tunajua, na ndio maana sisi kama Wakenya tunauliza ya kwamba kazi ya bunge la wananchi tuna represent the voice of the people, na tunaongea na tuna represent watu kutoka masinani, kwa sababu tumekuja kugundua ya kwamba wabunge wametuacha, na sasa ni jukumu letu kama viongozi ya masinani kukemea zile maovu yenye hii serikali ya William Ruto anafanyia Wakenya.
Amebadilika, amekuwa kinyonga, ndio. Ndio. Ni wakora, mabwenyenye wakora natufanyia, ndio.
Tunauliza Ruto, kama ulikula kiapo ukisema ya kwamba utalinda mali na maisha ya Wakenya, kwa nini hii mambo ya abduction imekuwa nyingi?
Wakora,
Na kwa nini muna abduct Wakenya? Kwa nini Wakenya wanauliwa?
ndio.
For the last one month, Mr. President, 3 months, tumeona Wakenya especially wamama 97 wameuliwa.
Wamama ndio wanauliwa, ndio. Tukue wauaji, nyinyi wauaji,
97 sio namba kidogo, na hiyo ni tofauti na Kware na Shakahola.
ndio.
Na tunasema Mr. Ruto, kama kweli huwezi ukafanya kazi, si uachie wale watu, ule mtu mwenye anaweza linda Wakenya, ili kwamba tukitembea tutembee tukijua ya kwamba usalama yetu iko kwa hali mzuri.
Owogu. Owogu, ndio. Toke. Atoke, atoke, aende sukue huko,
Kwa nini umekatalia hapo in hali huwezi ukalinda Wakenya?
yaibe pesa zetu huko.
Wakenya wanauliwa kiholela kila wakati, tukitazama TV, mauaji, mauaji, mauaji.
Mauaji ndio iko kwa hii Kenya yetu hii,
Kwa nini Wakenya wanauliwa in hali wewe inatakikana ulinde maisha na mali ya Wakenya?
vibaya sana. Kwani alikuja kulinda pesa?
Sasa wewe Mr. Ruto, saa hii kazi yako ni kutengeneza na kuleta ma kingpins katika hizi region zote ili mu regroup muone vile wewe unaweza rudi 2027 in hali maisha ya Wakenya you don't care. Wakenya wanauliwa, Wakenya wanakuwa abducted, you don't care. Wewe bora nini uko hapo unasindikizwa na magari mingi ukitumia pesa ya wananchi wa Kenya, pesa ya wananchi wale maskini kama sisi.
Yetu vibaya, ametuiba,
Na ndio maana tunasema Mr. Ruto, fanyia Wakenya kazi na mambo ya abduction wachana naye.
aende
Ruto, Wakenya wako na right ya kuishi. Mungu ndiye anaweza chukua maisha ya Mkenya, sio mtu, sio binadamu kama wewe.
maana die, ndio.
Mambo ya abduction tumeambiwa ya kwamba Kuna ile special unit, na hiyo unit tunaambiwa sisi hatujui. Martha Karua alituambia ya kwamba imekuwa based headquarter yake ni Karen, ingine ni Kajiado.
Imekuwa ndio imekuwa mbaya, ndio
Na tunakuuliza kama wewe kweli ni binadamu, sio mnyama, inawezekana
yaende. Mungu atuondolee huyu aende.
ina nini, inakuaje unaweza weka unit kama hiyo ya kuumisha Wakenya, wale Wakenya wenye walikupigia kura, wale Wakenya wenye nini wanalipa kodi.
Mungu atuondolee aende,
Sasa hao Wakenya wakikufa wote, kodi nani atalipa?
yeye mwenyewe atalipa.
Hata mafuta ya kuweka kwa hizo magari utazipata kweli? Hata mafuta ya kuweka kwa hizi nini Subaru zenye zinazunguka kila wakati wakitafuta wale watu wenye wana criticize the government, utapata hiyo mafuta? Na ndio maana tunasema Mr. Ruto, heshimu wa Kenya, heshimu sheria.
Heshimu wa Kenya.
Tunajua Kenya hii kama hauna pesa wewe sio kitu, kwa sababu money is power. Kenya hii kama uko na pesa uko na kila kitu. Kenya hii kama uko na pesa uko na kila kitu. Kama uko na pesa you are above the law. Lakini Ruto tunakuambia fanyia Wakenya kazi ama uondoke.
Ogu aondoke, aondoke, tumechoka.
Tumechoka, tumechoka. Sasa mambo zenyu zote na hao watu wenye sasa nini singira, mkitembea na nini magari makubwa makubwa V8, V8, magari makubwa makubwa, na hizo pesa zote ni zetu, ni zetu sisi.
Hey, Kenya wametupora,
Tunakuambia Ruto, hata uwe na power namna gani, kuna siku moja utakuwa powerless, kuna siku moja utakuwa disarmed.
ataenda. Ndio
Wacha kuumiza Wakenya, chunga Wakenya, Wakenya waishi kama kawaida.
aende.
Hii serikali yako imekuwa mbaya.
Ni mbaya, inaonekana wazi,
Saa hii unashughulikia vile Gachagua anaweza enda, badala ushughulikie vile Wakenya wanaweza ishi, vile Wakenya wanaweza kuwa na mazingira mazuri ya kufanya biashara.
wana Kenya.
Na ndio maana tunasema kama kuna ule mtu mwenye nini atatangulia 2022 kupiga 2027 kupiga kura ya kukutoa ni mimi, kwa sababu hakuna haja tuwe na mtu kama wewe, inhali wewe kazi yenye unaelewa zaidi ni kazi ya kuumiza Wakenya.
Tutaende, tutapiga, hana huruma.
Na mimi nataka niwaambie Wakenya, hata mimi muniangalie kabisa, kwa sababu huyu mtu amekuwa mkatili.
Ndio tumuoe na masiji yake, tumuoe.
Mtu yeyote mkikosa kuniona wiki moja, mjue nimeenda, kwa sababu hii serikali ni serikali ya nini, wauaji.
Katili wewe, katili wewe.
Ni serikali yenye hawataki ukweli, ni serikali yenye wataka kunini nyamashisha Wakenya, na hiyo hatutakubali. Tutaongea mpaka siku ya mwisho yenye Subaru watakuja kutuchukua, kwa sababu tunajua hiyo ndio mpango yao. Saa hii katika kila eneo hawa watu wako, kazi yao ni kuangalia wale watu wenye wako active kwa social media, wakuja wachukue waende awanyonge. Na pia ni mzuri pia wakumbuke ya kwamba hata uwe watu wengi namna gani, siku moja yako pia itafika.
Washindwe pepo waba, shindwe shiende yake itakuwa mbaya wazi, wapi itakuwa wazi.
Mimi yangu ni hiyo tu.
Yeah,